Kwa kitu ambacho kimetokea jana ambapo Madam Rita alikuwa pale kwenye Miss World ambayo imefanyika jana, kwa kitendo ambacho amekifanya, kusema kweli, kwa waandishi wa habari wanaoanza ni kitendo cha kuwakatisha tamaa, kwa sababu katika hii dunia hakuna kitu ambacho hakianzi. Tunaambiwa kwamba Mungu ndo hakuanza wala hataisha, lakini kitu chochote kinaanza. Na wakifuatilia watu ambao ni motivation speaker wanasema kwamba anzia pale ulipo. Sio usubiri uwe na vifaa kama Clouds FM nini ndo uanze. Kwa hiyo unatakiwa uanzie pale ulipokuwa. Sasa inapotokea mtu kama yule Madam Rita na yeye ambaye yuko kwenye industry kama hii, alafu anakuja na kuambia kwamba sifanye interview na media uchwala, anakuwa anakatisha tamaa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Madam Rita na yeye alianza. Na yeye ana shindano lake la BSS. Hakuanzia juu, alianzia chini. Hivi na Madam Rita wakati anaanza, alianzia show yake ya kwanza, mimi nakumbuka zilikuwa zinarushwa na ITV. Hivi tuseme kwa mfano wakati ule ameenda kwa Reginald Mengi kumuomba au anarusha kipindi chake cha BSS ITV. Kama Reginald Mengi angemwambia kwamba haturushi vipindi uchwala, sababu alikuwa afahamiki, haturushi vipindi uchwala, angejisikiaje? Sangekatishwa tamaa. Kitu cha pili, yeye anapokuwa anafanya hili shindano lake la BSS, watu wanalipa kiingilio kuingia. Na wanapoingia kuangalia ile shindano hawaangalii mastaa, tuseme kwamba hapo akina Diamond wako akina Harmonize. Wanaangalia wale wasanii ambao ni chipukizi. Kwa mfano watu wakisema kwamba hatuendi kuangalia show ya Madam Rita kulipa kiingilio chetu kwa sababu ana wasanii uchwala, atajisikiaje? Unaelewa point hiyo eh? Kwa sasa kwanza shindano lake lenyewe analolifanya anafanya na watu ambao hawafahamiki, alafu lengo lake linakuwa kufanya kwa motivate wale vijana ambao wanaanza mziki ili wafike mbali. Kwa yeye kwa kazi yake anayoifanya ni kazi ya kuwa motivate vijana ambao wanaanza wafike mbali. Kwa na yeye pia alitakiwa awamotivate wale vijana wenye media ndogo ili wafike mbali. Kwa alichokifanya ni kwamba kabisa anaonyesha dhahiri kwamba hata yeye mwenyewe show yake anaiponda kwamba wale wasanii anaokuwa nao ni wasanii uchwala. Nikwambie kitu kimoja. Tukizungumzia media ambazo ni mainstream, tunazungumzia labda Clouds FM, Wasafi TV, Crown Media, unanielewa eh? Hizo media ni chache ukilinganisha na wasanii, amini ukilinganisha na wanafunzi wanaomaliza vyuo kila mwaka ambao ni waandishi wa habari, sawa? Kila mwaka vyuo vinatema wanafunzi, sawa? Sasa ukisema kwamba wale wasanii, wale waandishi wa habari wote wanaomaliza journalism, wale wanafunzi wote waende kuomba kazi Clouds kwa sababu ndio TV inayofahamika, vijana wengi watakosa ajira. Ushaelewa? Kwa sasa katika vijana kutambua hilo kwamba wasikose ajira, waweze kujiajiri. Uzuri Mungu kasaidia watu wameleta platform kama hizi YouTube nini, ni lazima wajiajiri. Na kujiajiri, kijana kamaliza chuo hawezi kusema kwamba aanze na milioni 100 au na kila kitu au aanze anajulikana, ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo hivi media hizi zinaajiri vijana wengi. Kwa hiyo kijana kama unapokuja kuchukua wewe ambaye unafahamika ni icon kwenye nchi ya Tanzania, anakufanyia interview ili akupeleke mjini au wewe mwenyewe umsaidie kumnyanyua kumfikisha juu kama unavyonyanyua wasanii, afu unamwambia ufanye interview na media uchwala, anakosea sana. Anakosea, ina maana anafanya vijana sa wakati tamaa kwamba kumbe si tusianze hivi, tukae tu mtaani sababu media zetu zinadharauliwa. Ushaelewa eh? Kwa kitendo alichokifanya ni kitendo kibaya sana na kinatakiwa kikemewe katika hii nchi, kwa sababu wabunge bungeni wanasema vijana wajiajiri, na ile ndio ajira ya mwandishi wa habari. Ushaona eh? Sasa wewe unapo mwandishi wa habari unapomwambia sifanye interview na wewe sababu wewe ni mwandishi habari, ni mwandishi uchwala, unataka akafanye na nani? Wakati wewe kwa wakati huo wewe uko pale, wewe ndio content anatakiwa akuulize, maybe anakuuliza kuhusu mambo yako ya BSS yanaendaje, sababu sasa hivi sana shindano lake liko bado linafanyika, linaendaje? Unaona eh? Asisahau pia hii Azam ambayo sasa hivi yupo ni media ambayo mwanzoni ilianza na yenyewe ilikuwa media uchwala, sababu ilikuwa ifahamiki. Kwa wakati ule ifahamiki, ina maana ingemfuata na yeye angesema kwamba mimi sifanyi na Azam media uchwala. Unaona eh? Kwa sababu kila kitu lazima kianze, hakuna kitu ambacho kinafanyaje kinaanzia juu. Kwa hiyo kitendo ambacho amekifanya kudharau online anazingua, kwa sababu ukiangalia online TV ndizo zinazompush pia kwenye shindano lake. Kwa mfano akifanyaga, watu wengi unajua hatuangalii TV. Kwa mfano wakati ule shindano lake linarushwa Star Times, hakuna mtu ambaye alikuwa anafuatilia. Watu tulikuwa tunakutana na clip mtandaoni. Hizo clip hao watu wa media walikuwa wanaenda labda wanazidownload kwenye account yake ya YouTube ambayo ifuatiliwe na watu wengi, wanakatakata vile viclip, wanavipost kwenye media zao ambazo wanaziita uchwara. Na watu wakiangalia ndo wanakumbuka, kumbe kuna BSS inaendelea. Unaona eh? Kwa hizo media ambazo wanaziita yeye uchwara zina push kipindi chake. Na ndio maana kapush labda Azam wakaona kwamba kumbe shindano bado lipo. Ndio maana akakubali kuingia nao mkataba sababu aona shindano linaenda. Ushaona eh? Akitaka kufanya kitu chake haiti abagui media kwamba niite Clouds ya ITV nini na nini. Wale ni wachache, hawezi kutosha kufikisha ujumbe kwa jamii. Zinaenda media zote. Zinafanya interview na zinarusha, kitu chake kinakuwa kinaonekana. Kwa kitu ambacho amekifanya ni kitu ambacho ni kibaya sana, anatakiwa aombe msamaha kwa sababu ukiangalia miradi yao ya kuanzia hapo, alianza chini, sawa eh? Na alipoanza chini, si ndo akawa anafanyia watu wasanii mastaa akakua. Hai, wangemwambia kwamba tufanye kazi na media Uchwara, angekuwa hayupo. Global na yenyewe ilianza. Na wenyewe watu wangeambia atufanye na media Uchwara, isingekuwepo, unaona eh? Kwa kitu ambacho amekifanya pale ilitakiwa tu atoe support, hata kama unaona kwamba mimi sitaki, asitoe yale majibu ambayo anamkatisha mtu mwenye ile media tamaa. Labda angemwambia bwana, mimi muda wangu hautoshi. Sawa eh? Muda wangu hautoshi, tutafanya siku nyingine. Halafu anaondoka. Kuliko kumuumiza yule aliyemwambia kwamba ni media Uchwara. Unajua ukimwambia mtu kwamba ni media Uchwara afu mbele ya watu pale, unajisikia vibaya, hata mood ya kufanya interview inakata. Unaona da. Yaani unajua hata mood ya kufanya interview inakata. Yaani unakosa confidence hata kumfuata mtu mwingine umfanyie interview sababu tayari ushatukana, ushaambia kwamba media yako ni media nini? Ni media Uchwara. Kwa hiyo kitendo alichokifanya kile ni kitendo kibaya kwa sababu serikali kila siku inahangaika vijana wajiajiri. Ajira zenyewe ndo kama zile. Wewe ushabahatika ushafika juu, lazima usupport hao wa chini basi na wenyewe waende wafike juu. Kwa hiyo alichokifanya kusema kweli ni kitendo kibaya sana na kinakatisha tamaa vijana ambao wanahangaika, wanapambania kufanya nini? Kufika juu katika ndoto zao. Ya, kwa sababu kama ameleta yale ndo afanya BSS na katisha wasanii tamaa, asilete tena huko kwenye media, asikatishe mtu tamaa sababu kama hivyo alimwambiaga Harmonize hawezi kuimba, lakini Harmonize alikuja akatusua. Akapitia njia nyingine. Kwa hiyo kama uliona kwamba Harmonize kutoka kupitia BSS, lakini wao walimkataa, wakamwambia hajui kuimba, akatokea njia nyingine. Kwa hiyo kama unaona media hii huwezi kufanya interview, mwambie bwana mimi sina muda sasa hivi ninawahi. Basi wakateki aina, lakini sio kuwakatisha tamaa kwamba sifanye interview na media Uchwara. Anataka media gani inamfanyia interview kila sehemu? Sasa atakuwa anataka kwa anafuata kila sehemu, ITV anafuata kila sehemu. Lazima hizi media ndo zinabeba, media hizi ndogo ndogo ndo zina push vitu vya watu na vinaenda mjini.
Sasa kwa tuseme wewe vaa viatu vya yule mwandishi ambaye amezungumza maneno, alizungumzia yale maneno. Pengine yule mwandishi unafikiri hali yake itakuwa ikoje mpaka sasa hivi? Pengine anaweza kawa anawaza labda ahame pale aende kwenye chombo kikubwa.
Yule kwanza yule aliyeambiwa hivyo, ile media ni ya kwake. Kwa hawezi kuhama, lazima asimamishe kitu chake. Mimi nafikiri kwa wakati ule alipoambiwa, kusema kweli alivunjika.
Hawezi.
Unaona? Yule media ni ya kwake, kwa hiyo hawezi kuacha. Kwa kitendo ambacho amefanywa na Madam Rita, pale atakuwa amejisikia vibaya sana. Kwa sababu uko mbele ya watu wengi, ile ni shindano kubwa, na maana kuwepo watu wengi pale kwenye red carpet. Alafu unaambiwa mbele ya watu tena kwa sauti, unajua kuongea kwa sauti. Kwanza kashaambiwa, kashakubali. Kafika pale kaweza, kwani hizi ni media gani? Alafu kuongea kwa sauti, siwezi kufanya interview na media Uchwara. Ina maana watu wanasikia.
Kwani unataka nijue kitu kimoja. Ye madam shida yake ilikuwa ni yule mtu mwenye ile media yake ile au zile media zote ilikuwa hazitaki zote?
Yeye inaonekana amedharau zile media. Yaani yeye alitaka labda pale aone mic ya Yo TV na ya Global TV, ya Wasafi, ya wapi. Lakini amesahau kwamba hizo sizo zinazomsupport peke yake. Millard hana wafuasi wote wa Tanzania. Millard ana watu wake, hiyo yenyewe ina watu wake na ile media iliyokuwepo na yenyewe ina watu wake. Kwa hiyo itakiwa aheshimu kama nilivyokuambia. Kwa awaambie kwamba labda muda umeenda, sio anawaambia maneno makavu kama hayo. Lakini kwa kitendo alichokifanya ni kibaya sana. Lakini huyu jamaa aliyeambiwa sasa hivi atakuwa mume umerudi kwa sababu inaonyesha nguvu ya waandishi wa habari wote wamesupport. Hata chama cha waandishi wa habari wa online kimetoa tamko kwamba aombe msamaha. Asipoomba msamaha media zote zisimsupport.
Ushaelewa eh? Kwa sababu kama kaitamkia media ndogo hivi, anaweza kaongea hata maneno mengine kwenye media zingine kubwa. Kwa hiyo ni lazima waandishi wa habari wakae pamoja waweze kuungana ili nguvu ionekane, mtu asije akaidharau tena media. Yaani hao wanaidharau media kwa sababu wao ndio wamemfuata, lakini wanawaitaga hao. Wakiwa na event zao wanataka kufanya, wanaita media zote zinaenda pale. Na wale watu wa media hizi ndio wanafanya habari zao wale zinaenda mjini. Sio watu wote wanafuatilia tuseme labda media kubwa kama Azam, sio wote wanafuatilia labda kama Clouds, sio wote wanafuatilia Star Times. Wengine wanaangalia kwenye simu. Hizi mainstream hawafuatilii watu wengi, wengi wanafuatilia kwenye simu. Kwa hiyo kwa kitendo alichokifanya ni kitendo ambacho amekosea watu wa online, lakini ninachoshukuru Mungu ni kwamba online media wote wameonyesha support kwa kumsupport yule aliyefanyia hicho kitendo, na taasisi husika inayohusika na mambo ya media online na yenyewe imetoa tamko wakasema kwamba aombe radhi, asipoomba radhi hakuna kusapotiwa na media yoyote.
Sawa, lakini hii imekuwa ikijirudia mara kwa mara hasa kwa wasanii wakubwa wakubwa kama hao wanaojulikana wakubwa wakubwa. Kwa nini wanakuwa wanafanya hivyo? Hii kwangu mimi peke yangu nishai kuona, nishai kunitokea mimi. Kuna msanii mmoja nimewahi kumuita nizungumze naye akakataa, alivyotazama mic akaona akaondoka. Hakujibu chochote. Pengine kwa nini inakuwa inajirudia mara kwa mara?
Ndio maana wanafeli. Nikwambie kwa nini? Ndio maana wafeli. Nikutolee mfano, maana Diamond. Diamond, unajua Diamond anaga dharau. Katika wasanii ambao wanaheshima na anaheshimu kila upambanaji wa mtu ni Diamond. Nakupa mfano halisi. Ndio maana Diamond hapotei. Nakwambia ukweli, ukimfuata Diamond kwa mfano yuko sehemu, Diamond angalii kuna media gani wala kuna nani, wala hawezi kutamka kwamba bwana hii ni media uchwala. Nakwambia ukweli, Diamond lazima pale ataongea. Kuna siku tulikuwa tuko kwenye event ya Diamond Mlimani City. Wasanii wake, yaani wasanii wako chini yake, wakija pale wakiitwa na waandishi wa habari au wa kawaida, wanapitiliza na kuingia ndani. Wanakataa. Wote akina Harmonize walipita, Rayvanny walipita, wote akina Queen Darleen wakaingia. Diamond akaja, yes, akaja mwishoni. Kafika pale akati anaingia, wasanii waandishi wakamwambia Diamond tunataka tuongee na wewe. Diamond akageuka na akaongea na waandishi. Hafa akaingia ndani. Unaona eh? Kwa unaona Diamond ndo mtu pekee mwenye heshima, anaheshimu kila upambanaji wa mtu na ndo maana hapotei. Anaheshimu kila aso za mtu. Lakini hao wasioheshimu aso za kila mtu ndio maana wanafikaga mwisho wanaisha sababu ya dharau. Hujawahi kusikia Diamond anamkosea mtu dharau hata siku moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri watu maarufu wajifunze kwa Diamond, heshimu kila aso ya mtu sababu kila mtu anaanza, hakuna anaanzia juu. Kinachoanzia juu ni kaburi tu. Kila kitu kinaanzia chini kwenda juu. Kaburi ndio linaanzia juu kwenda chini.
Safi sana, nikushukuru sana.
Amina, asante.